Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Kwa majina naitwa Dr. Efrem Njau, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu Tanzania. Jukumu la msingi sana la mamlaka ni pamoja na kuhakikisha kwamba viuatilifu vinavyofika nchini vinasajiliwa, vinapimwa, kuangaliwa ubora wake, lakini kuhakikisha kwamba vinawafikia wakulima vikiwa vizuri na kwa muda. Lakini jukumu lingine la pili la msingi sana ni lile la kuangalia karantini nzima ya mimea, kwa maana kwamba magonjwa hatarishi na wadudu hatarishi wanaotoka na mazao nje hawaingii ndani ya nchi. Lakini mamlaka yetu kwa kutambua kwamba kuna swala zima la kuangalia afya za binadamu, lakini pia afya mazingira, tumekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatumia njia mtambuka za kuondoa visumbufu. Ziko njia kuu nne. Njia ya kwanza huwa kwa kitaalamu tunaiita physical au mechanical control. Hii maana yake nini? Ni kwamba anapokuwepo kisumbufu, kwa mfano tuchukulie mfano mdogo tu, kwa mfano nzige, labda ni wachache tu wako shambani kwako, unaweza ukawaua kwa mikono yako mwenyewe au ukatumia kitu kama fimbo au mfagio ukawapukuta. Hiyo tunaita physical au mechanical control kwa lugha ya kitaalamu. Lakini kuna njia ya pili ambayo tunaita cultural control. Yaani katika hiyo cultural method ni kwamba wewe unacheza na ekolojia ya wale visumbufu. Kwa mfano mrahisi tu, katika mojawapo ya hizo njia tunatumia kitu wanachokiita mzunguko wa upandaji wa mazao au crop rotation. Kama eneo lilikuwa kila mara labda ni eneo lako la bustani unapanda nyanya, msimu wa kwanza unapanda nyanya, msimu wa pili unapanda nyanya, ile huwa inaleta tabia ya wadudu kupenda kuja kukaa pale, wale wa nyanya. Sasa namna nzuri ya kucheza na ile ekolojia yao nini? Msimu huu unaweza katika hiyo plot ukapanda nyanya, msimu unaokuja usipande tena nyanya, ukapanda mahindi. Wale visumbufu wa nyanya watakapofika kwenye ile eneo watakuja kukuta hamna nyanya, wanakuta mahindi. Kwa hiyo wanakuta hamna chakula chao chakula. Lakini pia mamlaka kwa kutambua kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuwafundisha wakulima wetu, hasa tunapoenda kufikiria sasa kuna baadhi ya mazao tunataka tusafirishe, na wale wadau wetu hawataki wakute huko hizi viuatilifu vya viwandani. Tumekuja na njia mbadala ambayo tunatumia njia za kibiolojia za kutumia wadudu marafiki. Kama hapa unaona kwamba tuna wadudu marafiki wengi, kuna wadudu marafiki na vimelea rafiki.
Maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030. Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.